Bismillahi rahmani rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu Shafaaka Llahu Online TV, tukiwa katika kipindi chetu na maudhui ile ile ahamiyatu dua, umuhimu wa dua, na tukiwa tunaeleza asrari alquran wa asrar asmaillahi alhusna, siri mbalimbali za Qur'ani na siri za majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika siku ya leo tutazungumzia asrar wa ajaibu albasmala, asrar wa ajaibu albasmala, siri mbalimbali na maajabu ya bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika Qur'an, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na amesema Mola wenu niombeni nitawajibuni. Kwa hivyo suala la mja kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni suala ambalo la kisheria, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenyewe aliyetuamrisha ya kwamba sisi tumuombe yeye. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina yaliyo mazuri, anasema muombeni kwa kupitia majina hayo. Hivyo basi Muislamu kukaa kitako akamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si tatizo. Na katika kueleza asraru wa ajaibul basmala, siri mbalimbali na maajabu ya bismillahir rahmanir rahim, tutajifunza mambo makubwa yaliyomo ndani ya basmala. Imma bismillahir rahmanir rahim, tukianza na bismillahir rahmanir rahim, hii bismillahi ina herufi 19. Harfu ya kwanza mpaka ya 19 mpangilio wake ni kama ifuatavyo: albau wasin walmim walalif wallam wallam walhau walalif wallam warrau walhau walmim wannun walalif wallam warrau walhau walyau walmim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Unapolitamka jina hili Allahu Arrahman Arrahim, ukumbuke kuna maneno yaliyotangulia, nayo ni bismi. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kurehemu neema za kidunia, mwenye kurehemu neema za kiakhera. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia majina haya matatu Allahu Arrahman Arrahim, ana uwezo mkubwa kabisa wa kutekelezea mwanadamu mahitaji yako ya kidunia kwa jina Arrahman, lakini vile vile ana uwezo wa kuyatekeleza mahitaji yako ya kiakhera kwa jina Arrahimi. Na hii Arrahman anaweza akawapa neema walio waumini na hata wale ambao hakuamini, yani Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wakiishi katika jina hili Arrahmanu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa kila aina ya mahitajio wanayohitajia katika dunia. Arrahimi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawarehemu na kuwapatia neema za kila aina waumini ambao wametekeleza amri kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotaka. Hivyo hii Arrahimi itawanufaisha walioamini kwenye akhira yao. Bismillahir Rahmanir Rahim, ndani yake kuna majina matukufu matatu, na haya majina wapo waliosema yana siri katika asrari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile hata ukitazama hii bismi kuna herufi tatu hapo, b na kuna harfu sini na kuna harfu mim, na kila harfu inawakilisha kilichokamilika. Harfu ya kwanza albau, albau bidaya, mwanzo, lakini wasin asirru, hii asirru kwa maana ya siri, lakini vile vile walmim maknun. Kwa hivyo bismi, ukitamka tu bismi maana yake bidayatun sirrul maknun, Bidayatun sirrul maknun, kwa maana mwanzo mwa siri iliyojificha. Mwanzo mwa siri iliyojificha. Ni siri gani iliyojificha? Allahu Arrahmanu Arrahim. Tumesema katika hizi harfi 19 kuna siri kubwa mno, na katika kila harfi kunawakilisha majina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na majina ya malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya majina haya matatu Allahu Arrahmanu Arrahim, kama utaisoma katika idadi yake na kwa maelekezo tutakayoyatoa, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa miongoni mwa neema za kidunia na atakupa miongoni mwa neema za kiakhera. Na siku ya leo tutaeleza huu uradi wa Bismillahir Rahmanir Rahim unavyoweza kukidhi mahitaji ya kila haja ya mwanadamu. Yani mwanadamu anachotakiwa ni kutia nia, anaweka nia kwa hitajio analolihitajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akimaliza aisome Bismillahir Rahmanir Rahim. Na Bismillahir Rahmanir Rahim, ukitaka kuelewa kwamba ina siri kubwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alianza nayo kwa kila sura miongoni mwa sura za Qur'an. Katika sura 114 sura zote Mwenyezi Mungu alizitangulizia na maneno Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii ni kuonyesha ubora, hii ni kuonyesha utukufu, hii ni kuonyesha namna gani Bismillahir Rahmanir Rahim imepewa hadhi na Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama hilo halitoshi, Bismillahir Rahmanir Rahim Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoiweka katika sura miongoni mwa sura za Qur'ani, takriban katika sura 114 zote zimetanguliwa na Bismillahir Rahmanir Rahim, kasoro surati Tauba ambayo haikutanguliwa na Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaitaja Bismillahir Rahmanir Rahim katika surati Namli mwanzo mwa sura, na katika aya 30 31 akaitaja tena Bismillahir Rahmanir Rahim alipokuwa akieleza kisa cha Nabii Allah Suleimani bin Daud alayhi salatu wassalam na habari ya Malkia Balqis ambaye alikuwa katika nchi ya Sabai, Yemen ya leo. Wakati Nabii Allah Suleiman alipokuwa ameiandika barua kumpelekea yule Malkia Balqis, ile barua pale juu ilikuwa ina ujumbe ufuatao. Pale juu ilikuwa ina ujumbe ufuatao: A'udhu billahi minash shaitani rrajim, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Barua inatoka kwa Suleimani bin Daud alayhi salatu wassalam, na kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Na kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Mwingi wa rehma mwenye kurehemu viumbe wake hapa duniani na mwenye kurehemu viumbe wake huko akhera kwa walioamini tu. Hii barua ilipewa uzito mkubwa ili Malkia Balqis itakapomfikia asifanye jeuri, kwa sababu alikuwa na majeshi, kwa sababu alikuwa na silaha. Na kweli ukisoma aya inayofuata baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, Suleimani aliandika alla ta'alu alayya wa atuni muslimin, usinifanyie jeuri na unifikie hali ya kuwa umenyenyekea, umesilimu. Barua hii ilipomfikia Malkia Balqis, kwa kuwa ilitanguliwa na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Malkia Balqis alijisalimisha, alijishusha, akatekeleza maelekezo aliyoyaelekeza Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam. Angalia fadhila za Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini Bismillahir Rahmanir Rahim kama ambavyo imeelezwa kisa, kulikuwa na bwana mkubwa mmoja alikuwa anashughulika na mambo ya uvuvi. Huyu bwana alikuwa akivua akienda akiuza. Siku moja alipita mahala akamkuta mwana wa chuoni anadarsisha, anaeleza fadhila za Bismillahir Rahmanir Rahim. Alipofika pale, yule bwana akawa anasikiliza miongoni mwa fadhila kwamba mwenye kuisoma Bismillahir Rahmanir Rahim akaisoma kwa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata akipita juu ya maji baharini hawezi kuzama, Wa uzito na utukufu wa Bismillahir Rahmanir Rahim. Yule bwana kwa kuwa alikuwa ni mvuvi, akaona ni mambo makubwa na mambo mazuri. Alichokifanya siku iliyofuata kwa imani na yaqini, alifika baharini kama ilivyo ada kwa ajili ya uvuvi, na akaisoma Bismillahir Rahmanir Rahim, akaingia baharini. Falillahi alhamdu, ni kweli kama alivyosikia katika maelezo ya shekhe, hakuweza kuzama. Na baada ya kuvua, alipomaliza akawa anapita na uzauza. Alipofika jirani na yule bwana mkubwa aliyekuwa akisomesha, akachukua kiasi cha samaki akaenda akaodisha pale nyumbani. Bahati nzuri yule bwana mkubwa mwana wa chuoni alikuwa hayupo, akamkabidhi mkewe, akamwambia akija shekhe mwambie mwanafunzi wako ameleta kitoe hiki. Yule bwana akaenda zake akaendelea na shughuli yake ya uvuvi na uuzaji wa samaki. Ikapita siku ya kwanza, ikapita siku ya pili, siku ya tatu, shekhe anapewa maelezo, kuna mwanafunzi wako mmoja ni mvuvi analeta samaki. Kila akiwafikiria wanafunzi wake hakumbuki ni mwanafunzi gani ambaye ana desturi ya kufanya biashara ya uuzaji wa samaki. Siku hiyo akawa ameketi ili kumsubiri yule bwana ambaye anapita na kuacha samaki pale nyumbani. Ghafla anaudisha yule bwana mvuvi, anatoka mkewe na shekhe anatoka, anamwambia nimeleta samaki, shekhe akija utamwambia mwanafunzi wako ameleta. Ghafla alipotokeza yule mwana wa chuoni akamsalimia yule bwana, akamuuliza, we bwana, ni mwanafunzi wangu kivipi? Nimesikia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu unaniletea samaki. Yule bwana akasema, mimi ni mwanafunzi wako kwa sababu siku moja nilipita na shughuli zangu za kuuza samaki, nikasikia wewe unasomesha katika darsa yako fadhila za Bismillahir Rahmanir Rahim, na ukafikia kueleza kwamba mwenye kuisoma Bismillahir Rahmanir Rahim kwa imani na yaqini, hata akipita juu ya bahari hawezi kuzama kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi ni mvuvi, nilipoyasikia yale maneno nikayapokea, nikawa ninasoma bismillahi kwa imani na yaqini, nikawa naingia baharini kweli, nikawa sizami, nikawa ninavua kwa urahisi zaidi, na nikaona cha kufanya ni lazima nilete shukurani kwa kuletea kiasi cha samaki kwa ajili ya familia yako. Allahu Akbar. Mpenzi mtazamaji, angalia fadhila za Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim imekuwa ni sunna almuakkada kwa kila jambo la khairi. Unapotaka kulianza useme Bismillahir Rahmanir Rahim. Unapotaka kuanza kula chakula chako unatakiwa uanze kwa kusema Bismillahir Rahmanir Rahim. Unapotaka kuanza kunywa kinywaji chako unatakiwa uanze kwa kusema Bismillahir Rahmanir Rahim. Bali wanawazuoni wamefika mbali wakasema, kama mja atasema Bismillahir Rahmanir Rahim wakati wa kula chakula au kunywa kinywaji, ikawa kile chakula au kile kinywaji kina madhara, kwa maana labda kuna sumu ambayo akinywa kile kinywaji atadhurika mnywaji, kwa kusema Bismillahir Rahmanir Rahim, basi hata kama kulikuwa na sumu, ile sumu itabatilika na haitokuletea madhara wakati wa kula kile chakula unachokula au wakati wa kunywa kile kinywaji unachokunywa. Falillahi alhamdu. Hii ndiyo basmala, hii ndiyo Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii Bismillahir Rahmanir Rahim tuielekeze katika kukidhi mahitaji ya waja, mahitaji mbalimbali. Ikiwa una kesi, unataka kesi yako upate ushindi. Ikiwa una mpenzi, unahitajia yule mpenzi wako akupende. Ikiwa una mke, unahitajia yule mkeo akupende. Ikiwa una rafiki, unataka rafiki yako ule urafiki wenu urejee. Namna yoyote utakayokuwa umeikusudia, almuhimu kwako ni kutia nia na kuisoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim utaisoma kwa namna gani na utaisoma kwa idadi gani? Tega masikio yako vizuri ili upate darsa hii iliyokuwa muhimu. Utaweza kusoma dua yako. Ni dua fupi, ni dua nyepesi, lakini ina mambo makubwa kama ambavyo tulivyoeleza katika kisa kilichopita. Ama Bismillahir Rahmanir Rahim unaweza ukaisoma baada salati alfajiri mubashara, au unaweza ukaisoma baada salatu alisha. Bismillahir Rahmanir Rahim unaweza ukaisoma baada salati alfajiri au baada salatu alisha. Lakini hii Bismillahir Rahmanir Rahim utaisoma kwa idadi gani? Isome kwa idadi ya 786. Isome kwa idadi ya 786. Na namna utakavyosoma, utakaposoma Bismillahir Rahmanir Rahim, ikifika katika idadi ya 6, weka nia yako kwa hitajio lako unalohitajia. Kisha soma kwa idadi ya 80, kisha tia nia kwa hitajio unalohitajia. Ukimaliza zisome 100, utaweka nia 100 100 100 100 mpaka zitimie 700. Jumla jamala 786. Bismillahir Rahmanir Rahim. Utakapoisoma kwa utulivu uzingatie mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, uchukue udhu. Jambo la pili, wakati wa kuisoma uelekee qibla. Jambo la tatu, uanze kwa istighfar 100, ufanye tahlil la ilaha illa Allah mara 100, na usome salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam mara 100, kisha weka nia yako. Baada ya kuweka nia, isome katika mtiririko huu niliyokuelekeza. Na wakati unaisoma, hakikisha katika kile kikao chako usije ukahama na kubadilisha mkao. Kaa katika kikao kimoja na soma bismillahi katika utaratibu huo. Allah subhanahu wa ta'ala atakukidhia mahitaji yako. Inasomwa kwa siku ngapi? Utaisoma Bismillahir Rahmanir Rahim 786 kwa siku 7. Utaisoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 786 kwa siku takriban 7, kwa maana ya wiki moja. Utasoma siku ya kwanza, utasoma siku ya pili, utasoma siku ya tatu, utasoma siku ya nne, utasoma siku ya tano, utasoma siku ya sita na utasoma siku ya saba. Mpenzi mtazamaji, ukiwa utafata utaratibu huu, ukayafata masharti haya, umechukua udhu, ukakaa kitako, umeelekea qibla, ukafanya istighfar mara 100, ukafanya tahlili la ilaha illa Allah mara 100, ukasoma salatu ala nabi bi ayi sigha, kwa sigha yoyote utakayojaliwa mara 100. Ukimaliza ukatia nia yako. Baada ya kutia nia, soma bismillahi 6, weka nia tena. Soma bismillahi 80, weka nia tena. Soma bismillahi 100, kila 100 weka nia mpaka zitimie takriban 786. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonyesha asrar wa ajaibul basmala, siri iliyojificha na maajabu ya bismillahir rahmanir rahim. Nikimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniwafikishe mimi na wewe msomaji wa bismillahir rahmanir rahim katika kuyafikia malengo na makasidi tutakayokuwa tumenuia katika dua yetu hii. Ikiwa utapata mushkili wowote, basi unaweza tukawasiliana katika namba zinazopita hapo katika TV yetu ili tuweze kusaidiana na kushauriana zaidi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.